Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes, karibu Bina Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakupita huenda na ulitakiwa kuvifahamu. Lakini kama umesha subscribe, basi turn on notification yako, yani bonyeza alama ya kengele ambayo unaiona baada ya neno subscribe. Kama ilivyo kawaida, mimi niko hapa kukusanua issue zote ambazo zinahusiana na entertainment. Sasa tunafahamu kwamba weekend hii hapa kuna tuzo za muziki Tanzania Music Awards ziliweza kufanyika na ni kitu ambacho kilikaa zaidi ya miaka 8 hivi kuja kutokea tena. Imekuwa na furaha kwa wasanii wote ambao walitamani kuwepo na tuzo hapa Tanzania. Sasa baada ya kufanyika na baadhi ya wasanii kushinda tuzo zao, Harmonize alikuwa ni msanii mmoja wapo ambaye alishinda tuzo hizo. Licha ya Harmonize kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kumwomba Kajala warudiane, licha ya kubandika mabango, licha ya kudedicate baadhi ya tuzo ambazo alipata pale, na moja kati ya tuzo kama sijakosea alidedicate kwa mtu mzima Diamond kutokana na mchango ambao alimpa kwenye maisha yake na safari yake ya muziki. Sasa leo bana, Harmonize amefanya kitu kingine ambacho kimemfanya kuendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sijajua ni kwamba anafanya ili aendelee kutrend ama ni vitu tu ambavyo automatically vinatokea. So unajua mtu ukifika level fulani ya maisha kuna baadhi ya vitu ambavyo automatically vitakuwa vinakutokea kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakuwa uhitaji kuvifanya kwa sababu tu umefika level fulani ya maisha, basi itakuhitaji tu uweze kuvifanya. Leo bana, asubuhi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video ambayo ikimuonyesha amebeba tuzo zake tatu akiwa ndani ya nyumba yake na kusema baadhi ya maneno kuwashukuru watu wote ambao waliweza kumfanikisha yeye kushinda tuzo hizi hapo, kwa sababu tunajua ni mchakato ambao uliendeshwa kwa muda fulani ili uliwapa nafasi baadhi ya watu kupiga kura na baadhi ya watu kufanya machaguo ya vipengele fulani fulani kwenye tuzo hizi hapo, na baadaye kuja kuwatangaza washindi na kuwakabidhi tuzo zao. Sasa leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hii hapo ambayo anawashukuru watu wote ambao wameweza kumsupport mpaka kufikia hapo alipofika na kushinda tuzo hizi hapo. Na tuliona kupitia video hiyo pia aliweza kufungua kabati lake la tuzo na kuziongeza. Ni kitu ambacho naweza kustaajabu kwa sababu ukivuta miaka 7 mpaka 8 au 9 nyuma hivi, kuna video ambayo Harmonize kama sikosei aliwahi kuiposti akiwa anafuta tuzo za Diamond. Kama unakumbuka kwa haraka haraka, kama ni mpenzi wa Diamond na ulianza kumfuatilia way back, tunaona kwamba kuna video fulani ambayo tuzo Harmonize alikuwa kwenye kabati la tuzo la Diamond akifuta na huku akiimba ngoma yake nadhani ambayo way back iliwahi kumletea shida akiwa yeye na Kiuchila, nadhani waliwahi kuvutana kuhusiana na hiyo ngoma kwamba ni ya nani, lakini baadaye Harmonize aliamua kumwachia Q Chief ngoma hiyo ambayo inaitwa Nitachelewa kama sijakosea hivi, kwa sababu ni way back sana. Leo Harmonize anatuonyesha kabati lake ambalo limesheheni tuzo nyingi za muziki kutoka sehemu mbalimbali, zingine ni kutoka nje ya Tanzania ambazo aliweza kushinda na kuzileta hapa nchini kwetu. Tunafahamu kwamba Harmonize ni msanii mkubwa na ameendelea kufanya vitu vikubwa kwenye muziki wetu, hivyo amechukua time hii hapo kuweza kuwashukuru wale wote ambao wamemwezesha kushinda tuzo hii hapa. Itazame video hii hapa ya Harmonize kuweza kuwashukuru watu wote ambao wamesababisha kushinda tuzo ambazo
Tanzania music is back, and finally Konde Gang FC, we made it. Chopo inakuwaje? So we made it, and we got three. You can see we got best artist of the year, we got best collaboration, and we got best performer. So it's been a nice jam to me, and I just want to thank everybody out there. One love, Tanzania Music Award is back. One love, you know, so I'm gonna put it here. Duke, what's up?
I'm good, my bro.
Kwani lazima ongee Kiingereza?
Kiswahili kinanishinda siku hizi. Baada ya kupata tuzo tu.
Feel me? Yeah. So one love. Namaste, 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 namaste. Love you so much. See ya.
Na hiyo ndio video ambayo ilikuwa ikimwonyesha mzee baba ama mtu mzima Harmonize TZ akiwashukuru wa Tanzania na mashabiki zake kwa kuweza kumfanya kuweza kushinda tuzo hizo zote tatu. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka hapa Bina Online TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea habari za entertainment na habari mbalimbali ambazo zinahusu sanaa na michezo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.